Now I'll speak to Tanzanians.
Naongea na Tanzania.
La Rosa Kata. Thank you. Someone said I follow you from Arusha.
Asante. Kuna mtu anasema ananifuatilia kutoka Arusha.
Thank you so much.
Asante sana.
Listen, Tanzania.
Sikiliza Tanzania.
Take your emotions
Chukua hisia zako, weka hisia zako pembeni.
out of the way. Let's look at the facts.
Tuangalie uhalisia na kweli.
Are you a Tanzanian?
Wewe ni Mtanzania, sikia.
Listen. You have only one choice to make.
Una jambo moja tu la kuchagua.
Who is a hypocrite?
Mnafiki ni yupi?
Is a person who has no specific side.
Ni mtu ambaye hana pande inayoeleweka.
He is all over the place.
Yupo kila mahali.
At one minute, he says it's raining.
Kwa dakika moja anasema inanyesha, dakika inayofuata anasema ilikuwa hainyeshi.
The next minute, he said it was not raining. That is a hypocrite.
Huyo ni mnafiki.
And that's who Tanzanians are right now.
Na ndivyo Watanzania tulivyo sasa hivi.
You guys are too much.
Nyie watu mmezidi.
Right now, you are rallying behind the person called the chairman of opposition party,
Sasa hivi mko nyuma ya mwenyekiti wa chama pinzani
saying he's the hero of this country
kusema kwamba yeye ndo shujaa wa hii nchi,
and he's sent to save you by God.
kwamba ametumwa kukuokoa na Mungu.
I don't have a problem with that.
Sina tatizo na hilo.
My problem is, please, let us not involve God in a place where God is not involved.
Tatizo langu ni tusimhusishe Mungu sehemu ambako hatakiwi kuhusishwa.
Don't just drag God like he doesn't see what's happening.
Usimvute tu Mungu kwamba haoni kitu kinachoendelea.
So let's make one decision.
Tufanye maamuzi ya kueleweka.
Like Joshua said, choose who you're going to serve.
Kama Joshua alivyosema, chagua ni nani unaenda.
So today, let's end the thing.
Leo tumalize hichi kitu.
Side number one, let us have that that person you are rallying behind from opposition party,
Upande wa kwanza, huyo mtu ambaye mnamfuatilia kutoka pinzani
saying you are supporting, is not neutral.
sio katikati.
So that's one side.
Huo ni upande mmoja.
Another one is the side of the late president.
Upande mwingine ni upande wa rais aliyepita, aliyefariki.
The late president.
Rais aliyefariki.
That's another side.
Huo ndio upande mwingine.
Weren't you the ones who said he's a hero?
Sio nyewe mliosema kwamba ndio shujaa.
Weren't you the ones who said God sent him?
Sio nyewe mliosema kwamba Mungu ndiye aliyemtuma.
Now, if you agree that that man was sent by God for this country,
Kama mnakubali kwamba huyo mtu alitumwa na Mungu kwa ajili ya nchi hii, huyo mtu na huyu mtu mnayemfuata sasa hawako kwenye upande mmoja, hawapo upande mmoja.
that man and this man you are supporting now, they are not on the same side. Don't even deceive us by supporting both,
Hata usitudanganye kwa kuwafuata wote wawili.
saying the last one was the best
Kusema kwamba aliyepita alikuwa bora na huyu pia ni bora.
and this one is also the best. You liar.
Wewe ni muongo, nafiki.
Hypocrite. That's the reason our country will take time to develop.
Ndio maana nchi yetu itachukua muda kukua.
It's obvious that they never agreed with each other.
Ni wazi kwamba hawakukubaliana.
The late president and this man you're supporting, they never agreed.
Rais aliyefariki na huyu ambaye mnamfuata hawakuwahi kukubaliana.
This man in prison told you that was the worst president.
Huyu mtu alikuwa gerezani alikwambia kwamba yule alikuwa rais mbaya, na kwa sehemu nyingine
And at one point, you said, we realized he was the best.
mnasema tuligundua kwamba alikuwa bora, sasa ameondoka, mnasema huyu hapa ndo bora.
Now he's gone. You say this one is the best. What changed?
Nini kilichobadilisha?
Tell us what changed.
Tuambie nini kimebadilisha.
Don't pray and act like I prayed to God, he showed me this is the one. You are a liar.
Usiombe mkasema kwamba nimeomba kwa Mungu akanionyesha kwamba huyu ndo mwenyewe. Ni waongo.
One
Mmoja kati ya wawili aliyokufanya ukamwamini kwa kufanya vitu ambavyo hakuna mtu aliyeweza kukufanyia.
of these two made you believe in him by doing things that nobody did for you. Another by word.
Mwingine kwa maneno.
Look what you chose.
Angalia ulichochagua.
Now, you seem like you found your hero,
Sasa unaonekana kama umepata shujaa wako, sema kwamba ametumwa na Mungu.
saying he is sent by God. Why the same people who hated your president, they love this one?
Kwa nini watu wale waliomchukia rais wako wanampenda huyu?
And you say it's God. Oh God, this is diabolic.
Na unasema ni Mungu. Hii ni ajabu.
It's diabolic.